Kwanza kabisa, pongezi ziwaendee Simba Sports Club kwa ushindi wa jana. Ushindi huo umeamsha matumaini mapya kwa mashabiki, lakini tukiacha ushabiki pembeni, bado kuna dalili ya kile kitete cha kukosa nafasi kinachowagharimu mara kwa mara. Mfano hai ni nafasi aliyoikosa Selemani Mwalimu, tukio linaloonyesha changamoto ya utulivu wa mwisho. Hapa namaanisha composure na maamuzi sahihi ndani ya theluthi ya mwisho. Ukiichunguza Simba kwa jicho la kiufundi, utaona baadhi ya wachezaji wazawa bado wanacheza chini ya presha kubwa ya matokeo na matarajio ya mashabiki. Hata hivyo, ujio wa wachezaji wapya kama Ahoua, Clatous Chama na Kibabage umeanza kupunguza mzigo huo. Wanaongeza utulivu, ubunifu na uzoefu wa mechi za presha. Hapa ndipo penye swali la msingi. Kwa nini mara nyingi Simba huonekana kuwa tishio mwanzoni, lakini wakati wa kuthibitisha ubora wake hujikuta kwenye mzunguko wa matokeo yasiyo na mfululizo na hata mijadala ya kufukuza kocha? Tatizo si vipaji pekee, bali uthabiti wa kimfumo na kisaikolojia. Ili hayawi hayawi hatimaye yawe, Simba inapaswa kujenga kwanza ushirikiano wa kweli wa timu nzima, kuanzia uongozi hadi chumba cha kubadilisha nguo. Masuala ya kimkataba na kibiashara ya klabu yawekwe wazi na sawa ili kuondoa sintofahamu zinazoweza kuathiri morali ya wachezaji. Uongozi ujenge ukaribu na wanachama na mashabiki, urejeshe imani kwa uwazi na mawasiliano thabiti. Kiufundi, timu ihakikishe inafanya kazi ya makusudi kwenye umaliziaji, finishing drills, maamuzi ya haraka chini ya presha na maandalizi ya kisaikolojia ili kuondoa hofu ya makosa ya nyuma. Wachezaji wapya waelezwe thamani ya jezi ya Simba, waelewe kuwa kila dakika uwanjani ni uwakilishi wa historia na matarajio ya mamilioni. Nidhamu ya kimfumo, uthabiti wa kikosi cha kwanza na malengo ya muda wa kati bila kukurupuka kubadili benchi la ufundi ndio nguzo za mafanikio ya kudumu. Mashabiki wa Simba wanahitaji timu ya kufurahia mwanzo na kusherehekea mwisho, na hilo linawezekana kama misingi itawekwa imara kuanzia leo. Ni mimi Sports Lady wako Ajmina Ibrahim wa Spruce.